Kwa majina naitwa Rose Frank Makota, ni mkazi wa hapa Mpiruka, Mpiruka B, ni huko Kilimani. Nilikuwa ni mmojawapo ambao nilikuwa nafanya kazi ya kuuza maji kwenye kituo cha Jamali Fideli Tamba. Nimeachana na habari ya kuuza maji kwa kutokulipwa madeni yetu kwa hela zetu kwa wakati. Si mimi tu mwenyewe, tulikuwa ni wengi ambao tumeacha kuuza maji na hadi sasa hakuna hata mmoja wetu ambao anafanya kazi kutokana na kutokulipwa kwa wakati. Hiyo ndio changamoto ambayo inatufanya watu wote tuache kuuza maji. Tukiwauliza habari za malipo yetu, hela tunalipwa lini, wanatuambia bado hawajaandika dokezo au mishahara ya serikali bado haijafanyaje, haijafunguliwa. Kwa hiyo tumekaa kwa muda mrefu kuvumilia. Mimi mwenyewe nimeuza kama miezi miwili hivi, hadi mwezi wa tatu ulivyofika nikaachana na habari ya kuuza maji kutokulipwa, kwa sababu tulikuwa hatujalipwa hela zetu. Nikasema subiri niachane na hii habari nikae kwanza. Nikajua labda wenyewe watakuja watatuambia, oh, kaendelee kuuza maji hela yako tutakupa, lakini kadri ninavyoendelea kuwauliza wananiambia tu subiri. Walivyokafika hapa nyumbani nikawauliza, hela yetu mtatugea lini? Wakatuambia subiria, mishahara bado haijafunguliwa serikali, mishahara ya serikali inafunguliwa mwezi wa 8 mwanzoni. Hadi ilipofika mwezi wa 8 hela bado hatujapata, nimekuja kupata mwezi wa 8 mwishoni. Wakanijia hapa hapa nyumbani. Walipofika hapa nyumbani wakanigea kuna karatasi nikasaini, nilikuwa nadai kama 60,000, wakanigea 20,000, wakasema kuna deni tunakudai ambalo la 19,900. Wakanipa hela 20,000, wakaniambiaje hiyo hela nyingine iliyobakia kwenye kwa mwezi huu tutakugaia 30,000. Tukishakugaia 30,000, lakini kwa hapa tutakugaia 30,000 yote, tutachukua 10,000, tutakata 9,000, alafu hapa tutakugaia shilingi ngapi? Tutakugaia 20,000. Hela nyingine ambayo inabakia tutakugaia mwezi wa 9. Hiyo shilingi ngapi? 30,000 nyingine. Mimi kwa sababu ni watu wangu wa karibu, nikasema sawa, hamna shida. Kwa hiyo mimi nikakaa nikasubiria hadi ulipofika mwezi wa 9, nikawaambia vipi hela yetu tutapata? Wakasema kwa sasa hivi hapa tusubirie mishahara. Tunaona kwa mfano kama biashara yenyewe ya maji hamna mtu anayeuza, kwa hiyo hata kwenye nanilia hakuna hela ambayo tunaingiza hela yoyote ile. Kwa hiyo tusubirie kwanza. Hapa yenyewe tunakuwa wenyewe wakasema tunapita kukusanya tu hela za majumbani, kwenye vilula bado hatujafungua. Nikasema lakini si hizo mada hazifanyeje, hazituhusu sisi, tunachotaka hela yetu.
Na Juma Mpuganya ndio tunalalamika maji haya yatoke kwa sababu gani? Ha? Tuna kiu.
Ni kwa muda gani maji hayatoki hapa?
Siku nyingi ruhusa akiuza huyu hapa.
Wanasema hayatoki kwa sababu gani?
Sijui wenyewe wao.
Kwa hiyo wewe kama mwananchi maji wapi unayapata? Maji unayapata wapi kama hapo wamefunga?
Ndio tunaposema manoko huko ya kununua. Hasa hapa sasa tununua, tunanunua, lakini kule bei nzuri, bei mbaya. Dumu tatu si 500. Hapa tukinunua 50 50.
Dumu moja.
Dumu moja hata doo kubwa. Na sisi tunaona tu maji mbona hawauzi.
Kwa majina naitwa Isa Rashid Makota kwenye mabano Ambuje, diwani kata ya Mpiruka. Kutokana na swali lako mwandishi wa habari ni kwamba mimi kwa binafsi yangu sijawahi kupata malalamiko ya wauza maji, japokuwa maji yapo, lakini kuna tatizo la maji upatikanaji kwenye virula kwa sababu ya wauzaji. Sijawahi kulipata tatizo, lakini nilikuwa katika kufuatilia kwangu ikabidi nimefika kwa meneja wa RUWASA kuomba, naomba muunganisho kwa wananchi wangu wa mmoja mmoja ambayo inaweza kupunguza tatizo hilo, kwa sababu wanaonekana kwamba wanavyouza asema wanashindwa kupata tena ya uji jioni. Sasa hilo ni tatizo, kwa sababu pesa hii ina chaneli zake jinsi ya kuhifadhi na jinsi ya kupata posho zao. Kwa hiyo ninachosemea kwamba mimi sijapata taarifa zozote za kuhusu wao, ila naona tatizo la kutopatikana maji nalipata, nalijua, na ndio maana nikaenda moja kwa moja kwa meneja kumuomba, naomba maunganishi, japokuwa mradi bado haujakabidhiwa, sababu mkandarasi bado hajakabidhi mradi, ila kwa kutokana na meneja na uelewa wake na jinsi alivyonielewa, alinikubalia kutupatia nafasi ya kwa wananchi wenye uwezo kuweza kuingiza maji majumbani. Basi na kwa sababu Mama Samia alichosema kumtoa ndoo mwanamke kichwani ni kumuingizia majumbani, na hicho ndicho kilichofanyika na likakubaliwa, na bahati nzuri mpaka sasa hivi tuna Tuna wanufaika kama 25 pamoja na mimi mwenyewe nishaanza kunufaika kupata maji majumbani. Leo tumeyapata maji, tuwaase tu watoto wetu, tuwaruhusu wauze maji. Wasipende sana kupata pesa kuliko huduma. Sasa hivi wanapata athari kwamba wanapoenda majumbani, wale waliovutia majumbani wananunua kwa shilingi 100, kitu ambacho kwenye Kilula ni shilingi 50. Sasa ni bora lipi? Kununua kwenye Kilula au kwenda kununua kwa shilingi 100 au 50 ambayo serikali imeturuhusu kununua kwa 50? Kwa hiyo nafikiri tuwaase watoto wetu au watu wazima karibu walio karibu na Kilula wakubali kuuza jioni, akitoka mashambani auze, awahudumie ndugu zake pale, na yeye mwenyewe atakuwa ananufaika japo asilimia fulani atakuwa analipwa na chombo cha maji Mlina ambacho ni kirefu chake, maana Mlina ndio chombo cha maji cha Mpiruka ambacho ni Mpiruka, Libea na Mpemba, ndio kirefu chake hicho. Kwa hiyo nikasema kwamba hao ndugu zangu au wananchi wangu tulione hilo, tutumie uzalendo tuweze kufanya hii huduma hii tuipate kiurahisi kama hivyo, kumbe tujitolee kwamba pesa itakayopatikana basi utapata mgao kutoka kwa wahusika. Kuna sababu tuna mwenyekiti, tuseme manager, pia tuna mhasibu. Chombo ni kamili na wale watu ni waajiriwa kwenye chombo hicho.
Kwa majina anaitwa Constantino Vianney Mwambe, ni mhasibu wa chombo cha watumia maji Mlina, kwa maana Libea, Mpiruka pamoja na Nampemba. Changamoto kwanza kubwa ambayo tulionayo hapa sisi Mpiruka, ina maana ni wauza maji. Hatujapata wauza maji ambao wako sahihi. Kwa mfano kabisa tulitoa nafasi za matangazo ya ajira za kazi kwa wauza maji, ila hata hivyo tulipata wauza maji pungufu. Ilikuwa mwezi wa 5. Kama unavyojua mwezi wa 5 ni kipindi ambacho mvua zinakuwa nyingi, kwa hata mauzo ya maji yanakuwa ni machache, na sisi tunategemea kupitia mauzo ya nini ya maji. Hasa wale tulijaribu kukaa nao kwa wale mwezi wa 5, wale wauza maji wachache, tukawaelekeza hali halisi jinsi ilivyo na sisi ulipaji wao. Tuliwashauri kwamba tuwe tunawalipa kwa asilimia kulingana na kipindi ambacho tupo, ila wenyewe walikataa, walisema kwamba wanataka tu walipwe kwa kiwango fulani, yani kwa mwezi kama 30,000 30,000, kama 50,000 50,000. Ila kama unavyojua, ina maana mwezi wa 5, mwezi wa 6 maji yalikuwa mengi sana mvua, na sisi tunategemea kujiendesha kupitia nini? Kupitia uuzaji wa maji. Kwa hiyo kwa kipindi kile, na maana malipo kidogo kweli ilikuwa ni shida, na kulinganisha mfumo kidogo wa kiserikali sasa hivi wa malipo ulibadilishwa, kwa hiyo fedha zilikuwa zinaingia moja kwa moja hazina. Kwa hiyo ilikuwa inapelekea mtu anakaa kama tulipata tu wauza maji wawili tu katika vyura zaidi ya 14 tulipata wauza maji wawili, ila wale wale wawili, ina maana kwa kipindi kuanzia mwezi wa 5, wa 6, wa 7, ina maana hiyo miezi mitatu wote hawakulipwa kulingana na ukusanyaji wa mapato ulikuwa ni mdogo. Ila tulikuwa tunawaambia kadri siku zinavyoenda kwamba hii mambo itakuja tu kukaa sawa kutokana na kipindi ambacho tunaenda ni kipindi cha kiangazi, na maana kwamba mauzo ya maji yataenda atakaa vizuri. Kwa hiyo dokezo la kwanza kabisa tuliandaa mwezi wa 8 na wale wauza maji, na maana tuliwalipa, yani tumelitoa mwezi wa 8 ila tukawalipa mshahara wao kwa mwezi wa 6. Sawa? Ina maana kadri siku zilivyokuwa zinaenda, hata kama ni mwezi wa 10 unaweza ukaandika dokezo ukawalipa mshahara mwezi ngapi? Kwa mwezi wa 7. Ila kutokana na ucheleweshaji wa yale malipo unaweza kukuta muda mwingine unakaa nika process tu kanakaa wiki, wiki mbili bado hela inakuwa haijaingia. Kwa hiyo wengi wao wale hata wale wale wawili, na maana uvumilivu ukawashinda kutokana na wanakaa muda mrefu. Kuna nini baadhi ya kelele kelele.
Sasa na rai yako ni ipi kwa wananchi wa kata ya Mpiruka, lakini pia na maeneo ya Libea pamoja na Mpemba, si ndio, ambao mnawahudumia kwenye swala zima la upatikanaji wa maji?
Rai yangu tu ni kuwaomba kwamba wawahimize sana watoto wao, au hata kama wao wenyewe. Unaweza kukuta mtu labda yuko karibu labda na kiula, muda mwingi yuko tu nyumbani, hata yeye vile vile anaweza tu akawa amejitoa, ingawa sio bure kwamba kuna kiwango anafanyeje anapata. Yaani muda mwingine tusiangalie sana kwamba hela hela hela, ila muda mwingine hata uzalendo pia inabidi tufanyeje, tuangalie, kwa sababu uweze ukasema watu wakose maji kwa ajili ya shilingi 30,000 shilingi ngapi, inakuwa ni uongo. Kwa hiyo tuwe wazalendo na tuwe na uchungu wa kata yetu ya nini ya Mpiruka.